Hivyo ndo kunaenda bro.
Sawa, nimekuelewa bro. Nitafanya kadri ya uwezo wangu kukutoa kwa hicho chama, na usiwahi jiunga tena kwa hicho chama. Na wale wote ulionitajia, leo ni siku yao ya mwisho. Dawa yao ishakamilika.
Sasa bro, nitashukuru sana ukinitoa kwenye hicho chama.
Sawa, nimekuelewa. Asante sana kwa kuwa chawa wangu.
Sawa, mimi acha niende.
Sasa bro, nilikuwa nataka ona pale.
Yes.
Pale kuna penye utatengeneza pale.
Ile area pale.
Ile area. So unaona ni kama iko nani sana, iko upweke sana. Nataka by kesho wewe ushaziba pale maskani.
Yes.
So uniambie kama utahitaji simiti ngapi ama ya meshi ngapi. Alafu pia kuna zile D8 huwa zinatumika. Na sasa uniambie, alafu fanya haraka nikutayarishie hizo vitu.
Hata si vitu vingi sana. Simiti mfuko mbili. Yo wire mesh bunch 1.5 itatosha, itafunika vizuri na hiyo DH ipate tu 1.25.
Sawa.
Itakamilika.
So kwa hiyo utanihakikishia kazi yangu kesho itakuwa iko sawa?
Kesho kila kitu itakuwa kimekamilika.
Kwa kweli siku za mwizi ni 40. Na leo zako zimeshatimia.
Ah, mzee mzima bro, imekwaje?
Kama unavyoona.
Vipi shem, mbona huyu yuko hapa?
Kama unavyoona.
Kaya kanyaga.
Hicho nataka iishe haraka. Alafu ndo tujue mbeleni tunaanza lipi tena. Sawa? Nakuaminia kijana wangu.
Ni hata usiwe na shaka.
Sawa. Hello? Wameshikwa? Wapi huko? Nakuja sahi sahi, nakuja sahi sahi. Niko kwa njia sahi, hata ni kama nishafika tayari hapo mahali. Sawa sawa sawa.
Sasa boss, vipi? Kuna nini?
Wameshikwa huko.
Wapi?
Nyumbani kwa kina Western Sea.
Si tunaweza enda boss?
Tunaweza enda, tuandamane, tuandamane.
Twende twende twende.
Twende.
Ii, mzee wa mtaa huyu. Ii, kumbe mchawi huyu. Ah.
Kumbe ni huyu. Wewe ndio kuchukua nyota yangu wewe. Kazini yani haviwi kabisa. Mzee wewe utakoma wewe. Unakumbuka ile siku nikaja nikaulizia rafiki yangu? Wewe.
Acha nimlete mkubwa wake mumuone.
Wachawi nyinyi.
Mchawi! Mchawi, mchawi, mchawi. Mchawi wewe.
Shavuka jiwe tayari.
Wapigwe hao, wapigwe hao. Tuwaselect hapa hapa. Wapige hao.